Hujambo na karibu katika kurasa za magazeti siku ya leo Ijumaa tarehe 20 ya mwezi wa 6 2025. Mimi ni Hassan Magulumali, nyuma ya kamera ni Joseph Mwana wa Isangula na hii ni Media Wire Express, habari fupi mahiri kwa Afrika. Leo katika vichwa vya magazeti, magazeti mengi yameandika kuhusu habari ya Rais Samia akiwa kule Mwanza, akiwa anafungua daraja la Kigongo Busisi. Habari nikiwa na gazeti Habari Leo, wao wanaandika ametekeleza, Samia azindua daraja la JPM Magufuli kuiunganisha Tanzania na majirani, awataka wananchi walitunze, Ulega ahidi neema zaidi kanda ya Ziwa. Habari hii unaipata ukurasa wa pili katika gazeti hili la Habari Leo, lakini wao Nipashe wanaandika ukombozi daraja la Kigongo Busisi, habari ukurasa wa pili. Na Mwananchi wanaandika Samia atimiza ndoto ni kukamilisha ujenzi daraja la JPM Magufuli, kero ya vivuko kwisha, uchumi kanda ya Ziwa kufunguka, asema ni ishara kuanza kujitegemea kiuchumi, ataka madereva wawe waangalifu. Ulega kicheko atoa maelekezo. Kilomita 3 urefu wa daraja kutoka eneo la Kigongo hadi Busisi. Daraja hili ni dakika ambazo dereva atatumia kutoka Busisi hadi Kigongo, tofauti na ilivyo awali dakika 3 hadi 5. Shilingi bilioni 718 fedha zilitumika kugharamia ujenzi wa daraja la JP Magufuli likihusisha barabara. Habari hii unaipata katika gazeti hili la Mwananchi na magazeti mengine ya Nipashe na Habari Leo kuhusu habari hii ya Rais Samia. Lakini tukiendelea hapa, gazeti la Mwananchi wanasema shilingi bilioni 917 kunufaisha wanafunzi elimu ya juu. Kasi wanawake kujifungua kwa upasuaji gumzo mikoa vinara hii, habari ukurasa wa 6. Matumaini kinga mpya kuzuia HIV ikianza kutumika, habari ukurasa wa 4. Na hivyo tunatoka katika gazeti la Mwananchi